Tutafika aje? Tutafikiana aje? Kwa kuwa tuliona ya kwamba a family is where relationships are made. Sasa tutakuwa aje? Neno la Mungu, it is a constitution. Ikiwa a constitution ina guide kila mmoja wetu wa familia ya kwamba hapa uko vibaya, lazima ufanye hivi. Kwa hivyo neno la Mungu, Biblia, ndiyo tunaweza kutumika ili ikaweze kutusaidia. So tukitumia Biblia, the Bible should be read and followed in all matters. Biblia inatuzungumzia katika familia zetu, inazungumzia mwanaume jinsi anafaa kukaa, because tuliona ya kwamba Biblia inasema mwanaume at the head of the house, and mwanamke naye ni msaidizi. Na tukaangazia tukasema ya kwamba mwanamke, when there is no husband, there are single people, when there is no that head can take position and God can use you equally. Venye kuwa huyo mme kama yuko ameenda because of debt, ameenda because of, ameenda because of divorce, ameenda because amefungwa jelani, ameenda because amekuwa mgonjwa, anaishi kule hospitali, ili ya kuwa alone, isema the father will chip in, take the, kwa kuwa anawajua, kwa sababu anasema hayo wameachwa, God will. Kwa hivyo nina ya kwamba katika ya mafunzo kuwa nyumbani kuwa aje, kusikia, kuwekeza vitu vizuri nyumbani unapojua ya kwamba Mungu ukifanya wanakuwa, kwa hivyo hawawezi wengine ambayo ya kuongoza watu kama mwalimu ya kwamba mtoto wa mama siku za, kwa hivyo hakuna inasema of siku 19 verse 1. Mungu katika njia atu neno la Mungu rekebisha tu elezea asia kwamba Ambao katika watoto neno la Mungu naye ilikuwa young man una when you ona it's good anapo did you.
Female. All ya kwamba uta